Kwa waliopo humu ndani, natoa mzinga mmoja mmoja kwa kila mtu. Hakuna kuongeza jina. Asiyekuwepo hakuna kuongeza jina. Nimewahesabu mpo 13, wapo 11 huku pamoja na nani, lakini yupo mwenyekiti, yupo na mwenyekiti pale. Nani nitamnyima mkufunzi? Ehe, na katibu wangu nitawanyima. Hawa tutajuana baadaye.
Yameenda na mkuu wa wilaya kutuchangia hiyo mizinga. Angeweza kutupa pesa, angeweza kutupa nini, lakini kwa hiyo kutupatia mizinga katulenga pale pale. Lakini nipende kutoa salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais kwamba amuone huyu mkuu wa wilaya wa Ileje, naomba ajaribu kuangalia jicho lake kwa mkuu wa wilaya ya Ileje, ajaribu kuona. Mimi nimeona vitu vizuri kutoka kwake. Napenda Watanzania wengine na watu wengine wafaidi kitu alichonacho mkuu wa wilaya. Kwa hiyo napenda salamu zimfikie Mheshimiwa Rais kwamba ajaribu kumuona mkuu wa wilaya hapo tu ajaribu kumuona, na imani ataona vitu vingi ambavyo hata sisi hatukuwahi kuviona.
Mimi nilikuwa naomba kama ni ombi kwamba kwa kweli hata rais wetu angalau kama kwa kweli kutakuwa na nafasi amuongeze nafasi nyingine tena, maana ametusurprise pakubwa sana.
Mwambia mkuu wa wilaya kwanza, naomba aendeleze tabia ya namna hii, tabia ya kuwatia moyo watu, tabia ya kuhamasisha maendeleo.
Kwa jina naitwa Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya ya Ileje. Mafunzo haya yamekuwa chini ya udhamini ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala cha CCM, kwa jumuiya zake. Tulianza na vijana, lakini baadaye tumekuja na jumuiya ya wazazi siku hii ya leo. Nichukue nafasi hii kusema tu kwamba wananchi na hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wazitumie fursa hizi ambazo serikali kupitia chama chake cha Mapinduzi imeziweka kama za mafunzo kwa wanachama wao na kuimarisha vikundi na vyama mbalimbali kwa maana ya kuongeza uchumi wa kipato chao cha mtu mmoja mmoja na vikundi katika mafunzo haya. Na wengine walikuja wakaona mafunzo haya kama sio ya maana wakatoroka. Lakini tunasema sisi viongozi wa serikali tunawakumbusha na tunasimamia jambo hili kwa vikundi na mtu mmoja mmoja ili waweze kuinua kipato chao kupitia fursa zilizopo kama za ufugaji kuku, za ufugaji nyuki, ufugaji ng'ombe na kadhalika. Haya ni mambo ambayo sisi kama viongozi hatusiti kuja kuwapa sapoti. Sasa leo nimechukua nafasi hii kuwapa sapoti hawa walioshiriki mafunzo haya kwa kuwapatia mzinga mmoja mmoja kila mtu kama mtaji wa kuanzia, na baadaye wanao ufundi wa kutengeneza mizinga mingine ili wajiongezee pale ambapo wanaweza kufanya hivi. Wananchi hawahudhurii, wana tabia ya kutohudhuria mikutano na kushiriki mambo mbalimbali. Sasa inatupa ugumu kidogo sisi viongozi wa serikali. Unapokuta watu wachache ukatoa elimu pale, baadaye tena unatakiwa kwenda kurudia sehemu nyingine, wakati mikutano na jumuiya kama hizi ndio zinatuunganisha ili tupate elimu inayofanana na tutoke na jambo moja katika wilaya yetu. Hatimaye wilaya yetu itasonga mbele kwa ushirikiano wa watu wote.